Habari mpenzi msikilizaji wangu, karibu katika Sauti ya Hadithi Kiswahili cha Simulia. Ni mimi msimuliaji wako David Michael Wimbi. Leo ninakusimulia hadithi inayokwenda kwa jina
Sizitaki Mbichi Hizi. Hadithi inayokuja ni ya sungura sikia, hadithi uliyongoja leo ninakuletea. Alitoka siku moja aliposikia, njaa aliposikia, sungura na kuambia. Siku ile akaenda porini kutembelea, akayaona matunda mtini yameenea. Sungura akayapenda, mtini akasogea, mtini akasogea, sungura na kuambia. Sungura karukaruka, lakini hakufikia, matunda hakuyashika, mkononi kuyatia. Hakika alisumbuka, nguvu ze zikapungua, nguvu ze zikapungua, sungura na kuambia. Mtazame hapo juu, sungura amelegea, mtazame na miguu, matunda anarukia. Atafanya sikukuu, matunda akifikia, matunda akifikia, sungura na kuambia. Karuka tena karuka, matunda akarukia, mwisho wake akachoka, kachoka hata mkia. Penye mti akatoka, pembeni akasogea, pembeni akasogea, sungura na kuambia. Sizitaki mbichi hizi, sungura akagumia, naona nafanya kazi bila faida kujua. Yakamtoka machozi, matunda akalilia, matunda akalilia, sungura na kuambia. Sio kama hakutaka, sasa nakupasulia, matunda aliyataka, ndiyo kisa akalia. Tunajua hakufika, alichoka kurukia, alichoka kurukia, sungura na kuambia. Hadithi nimemaliza, nimekwisha simulia. Jambo moja sikiliza, rafiki yangu sikia. Usikose kujikaza, mazuri kukazania. Utamshinda sungura, utapata mbivu hizi. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu au shairi letu la sungura.
Sizitaki Mbichi Hizi.
Ni wako David Michael Wimbi. Nakupenda sana, naomba uweze kuonyesha upendo kwa ku-subscribe, ku-comment, ku-like na ku-share. Waweza kuandika hapo kwenye sehemu ya maoni au comment kuwa umekumbuka wapi, wakati huo ulikuwa ukisoma shule gani na mwalimu gani aliyekuwa akikufundisha Kiswahili. Huenda ukakutana na rafiki yako katika comment. Mungu akubariki na kukumbusha tena, onyesha upendo kwa ku-subscribe, comment, ku-like na ku-share ili kuweza kunipatia nguvu ya kukuletea hadithi zingine. Wewe je, umejifunza nini? Nakupenda sana, Mungu akubariki. Kwa heri.